Hey, ha, ha. Hello, hello wapendwa wa Amanya Media. Amchambo. Mimi hapa siko sawa. Mimi siko sawa kabisa. Yaani nimekasirika, nimekasirika na nikakasirika. Lakini mimi niliangalia na nikawa sijui Elvis na yeye alifanya vipi. Maana I tried to call Elvis na mapema kabla matukio hayajatukia, kabla mambo hayajaenda yafike mahali yamefika. But kwa upaya sikuwa nampata Elvis. Mimi nilikuwa nimeona na mapema na nikachua huyu malaya Manono wa IPOA hatakuwa lazima anachua Senior Dave yuko wapi na ni nini kinaendelea. Kwanza huyo daktari mwenye ako hapo, by the way, nikianza na yeye, huyo daktari, make sure huyo daktari mumesanitize simu yake, na huyo daktari ndiye gaidi mkubwa. I'm telling you that, na mtaamini. Huyo daktari hako na connection na Manono, and that is why wakaweza kumtoa Senior Dave from the other hospital mahali alikuwa amepelekwa na Elvis, akahamishwa kuja kwa hiyo hospitali ingine. Mimi hapa ninaona kuna kitu chenye kiko hapo katikati tumefichwa, hatujaweza kugundua ni nini kinaendelea. But ile kitu mimi ninaona hapa, huyu jamaa wa IPOA ako na connection na hiyo hospitali. Manake sasa ninashangaa ako hapo analinga, anasema yeye ako na ID ya Senior Dave na Senior Dave amekufa. Sasa angalia we, sasa angalia yale sasa mambo ambayo nilikuwa na mlaumu Elvis na Champe kwa kuandika kuwa Senior Dave amekufa na mwili wake umepelekwa mochari. Do you see now where the problem is? Unaona sasa penye mambo yanakaa ni mabaya na ni magumu. So the language that he was used to write that headline and whatever that the huyu Manono wa IPOA anazungumza, it is the same thing. Mtu anaweza akakuja sasa akalaumu Elvis ama Champe mwenye aliandika that headline, akamwambia huyo Champe na huyo gaidi wako kimoja na wanapanga kumuua Senior Dave, ama already walikuwa wamepanga wamumalize Senior Dave, lakini ni vile tu hajaweza kufa kimungumungu tu. Mtu anaweza akalaumu hivyo. Na by the way, hiyo hata ikiwa saa hii eti Senior Dave amekufa, kesi ianzane hivyo hivyo, hawa watu lazima watashikwa vibaya sana. Manake mtaambiwa gaidi amesema Senior Dave amekufa, halafu nyinyi pia mlikuwa mmeandika headline na mkasema Senior Dave amekufa. How? Mlitoa wapi the same language na hiyo yenye gaidi anaongea? Where did you come up with that language? Ni nini ambacho kinaendelea? Lakini huyu gaidi yeye, mimi am very sure akona connection with that doctor. By the way, hata nashangaa yule doctor tena anaongea vibaya sana. Na hiyo ni hospitali ya kibinafsi, sio hospitali ya umma. I'm wondering. Manake hawa watu, that language ambayo wana use ku address their clients, it's a very awkward language. Yaani mpaka nyinyi mmekuja kuona mgonjwa wenu bado mnafukuzwa eti nenda huko mkakae huko nje. Msiketie hata viti zenye ziko hapo ndani. What nonsense is that? Yaani ina maana hawataki kuwadhamini, hawataki kuwaona, na nyinyi ndio wanataka tena muwapatie pesa yenye wasalimbikisa mpaka 25,000 within a day. So if it goes for 2 days, ni bili gani yenye italipwa hapo kwa ajili ya Senior Dave? My people, hapa mahali imefika sasa. Hapa mahali kumefika, lazima tufungue macho vizuri. Tufungue macho ya kimwili na macho ya kiroho. Tuweze kuangalia vizuri ni nini Kinaendelea. We can not only see with our naked eyes. We need to ask the Holy Spirit. We need to pray kwa kile jambo ambalo linaendelea kufanyika hapa. Ita Pastor Prince, ita mtume, ndio tuweze kuelewana vizuri hapa. Lakini hapa sasa maneno ya kuongea hata Elvis. Elvis, I don't understand Elvis. Ni mtume si mtume? Ni mtume wa kutumikia nani? Elvis. But anyway, sitaki kuingililia Elvis na kako na shida sana saa hii. Sitaki. But hii mambo lazima tuiangalie vizuri. We must look unto this in a proper way vizuri sana, ili tuweze kufahamu ni nini kinaendelea. My people, cannot keep just quiet like that. Angalia sasa, naona tena wanaandika headline eti did they remove Senior Dave's kidney? Na ikiwezekana kama kweli walimtoa kidney, then let me tell you, yule Manono wa IPOA ni kikundi kimoja na Bravo. Maana kazi ya Bravo ilikuwa ni kukidnap watu, kutoa kidney na kuenda kuuza. If wamejaribu even to try and tamper with Senior Dave's kidney, ama ikipatikana Senior Dave kuna alama amefanyiwa upasuaji, that is very wrong. By the way, nowadays you know Elvis, you need to be very keen na mkiwa na ndoro hapo. Manake nowadays kuna mtu anaweza akafanyiwa operation halafu ngozi yake ikarudishwa ikawa normal na uwezi ona a scar ya operation. So anaweza akawa ako unconscious, akakatwa, kidney ikatolewa, nyinyi mkajua mgonjwa ako hapo, kidney hakuna. Na mkiangalia hivi hamtaona alama ya kidney mahali popote pale. With so advanced in medical facilities inafanyika na uwezi ona kama mtu alikatwa hapa, you cannot see, but operation imefanywa. So you need to be very keen. Mnaweza mkapata Senior Dave amewekewa kakitu kaendelea kumuua tu pole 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 pole. Angalia sasa, naona Ndora anagusa namuambia daktari, mbona nasikia roho inapiga kwa umbali? Is this normal? Alafu daktari vile anakujibu, yani ni kama yeye ndiye mwenye ameshikilia uhai wa Senior Dave. Haya, kwani wewe ndiye daktari? Si ukuje basi sisi tuache kazi wewe umutibu. Ii. Ndio manake mimi ninashuku huyu daktari. Ndio manake mimi ninaona huyu daktari ananikula hasira, simpendi. Na ikiwezekana anza na huyu daktari. Huyu daktari ni gaidi. Hata mnaweza mkapata yeye ni mke, yeye ndiye bibi ya yule malaya Manono. Ndio wale wanawake wenye alikuwa anapigia simu ni mmoja wao. Manake the way he is behaving is not a good way. And you will come to tell me, my people, hii hospitali na yule Manono malaya wako kimoja, hawana tofauti. Hey, my people, mimi hapa nimesikia kugombana, nimesikia kukasirika, lakini tukutane on the next video tuone how is the going. We must stand firm, we must look forward, we must call Pastor Prince, we must call Mtume Riaga, you need to come here. Wacha kuachia Elvis, si kazi ya Elvis sasa ni mtume anaweza akaona vizuri. Ai,